Anakumbukwa sana na nchi hizi kwa kazi nzuri nzuri ya kidiplomasia ambayo alifanya. Mzee Mkapa ndiye alianzisha sera ya ubinafsishaji, na yeye aliamini kwamba uchumi wa Tanzania unaweza kujengwa vyema kwa kushirikisha serikali, vile vile kushirikisha taasisi binafsi, jambo ambalo aliamini lingechangia taifa kuaminika zaidi. Mzee Mkapa pia alianzisha mfuko wa taifa wa bima ya afya. Haya tunazungumzia ni miongoni mwa mafanikio yake. Mtazamaji wa TBC1, kwa sasa tunavyo zungumza, naam, haya watumishi wa vyombo vya ulinzi na usalama pia wakiwa wanaendelea kuingia hapa wakati wananchi wa Lupaso wakiwa wanasubiri kutoa heshima zao za mwisho hapa katika eneo hili, na wao wakiwa wamekuja hapa kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho na kumsindikiza Mzee Benjamin William Mkapa. Wakati hayo yakiendelea hapo, basi nami naendelea kukufahamisha yale muhimu ambayo aliyafanya Mzee Benjamin William Mkapa wakati wa uongozi wake kama sehemu ya mafanikio, na tunaamini kwamba utaendelea kujifunza mengi pia kupitia yeye, na hata kama una ndoto ya kuwa kiongozi katika eneo lolote, basi nawe utajifunza kupitia maisha yake. My Life My Purpose, unaona katika kitabu chake unaweza kuona ndicho kinaitwa kwa jina hilo, na mengi yameandikwa humo zikiwemo harakati za ukombozi wa Afrika na historia ya taifa la Tanzania kwa ujumla na maisha yake halisi. Basi niendelee mimi kukufahamisha yale muhimu aliyoyafanya. Nikwambia pia alianzisha mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF, mamlaka ya uwekezaji, uboreshaji wa miundombinu ambao ni pamoja na ujenzi wa barabara nyingi kwa kiwango cha lami na daraja la Mkapa ambalo limerahisisha usafiri kati ya mikoa ya kusini na maeneo mengine ya nchi. Haya, viongozi wa ulinzi na usalama wakiwa wamefika hapa ili ya kusubiri na wao kutoa heshima zao za mwisho. Ndilo tukio ambalo linaendelea hapa. Naam, wamefika hapa wakiwa wameelekezwa taratibu, wamejipanga vizuri wakisubiri na wao kupokea mwili wa Mzee Benjamin William Mkapa ambao tunavyozungumza hivi sasa uko njiani kwa ajili ya kuja katika eneo hili mahali hapa ukiwa umetoka katika uwanja wa ndege wa Masasi. Wakati hayo yote yakisubiriwa, mimi naendelea kukupasha kuhusu yale matukio muhimu ambayo yalifanyika enzi za uongozi wa Mzee Benjamin William Mkapa kutoka mwaka 1995 hadi mwaka 2005. Kingine ambacho kilifanyika enzi zake ilikuwa ni kuongoza Watanzania katika matukio makubwa kadha wa kadha, na miongoni mwa hayo ni pamoja na msiba wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na yeye ndiye ambaye alitangaza kifo chake ambacho kilitokea Oktoba 14 mwaka 1999. Matukio mengine ambayo aliwaongoza Watanzania kwa ujasiri na uvumilivu mkubwa ni wakati wa ajali ya MV Bukoba mnamo Mei 21 mwaka 1996 na maafa katika kipindi cha mvua za El Nino mwaka 1997. Aliwaongoza Watanzania kwa ustahimilivu mkubwa na walifanikiwa kupita katika hayo. Katika televisheni yako hivi sasa unaona wakazi wa hapa Lupaso wakiendelea kuingia hapa kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho, na hii ni ishara ya upendo, umoja na mshikamano, na wao kutaka kushuhudia zoezi la kumuaga mpendwa wao na kuja kumpumzisha hapa katika safari yake ya mwisho, kama ambavyo unaona katika televisheni yake wakiingia kwa wingi hapa. Matukio mengine ambayo Mkapa aliwaongoza Watanzania, aliwaongoza pia katika msiba wa makamu wake wa rais Dr. Omari Ali Juma. Tukio jingine lililotokea enzi za uhai wake ni mlipuko wa bomu katika ubalozi wa Marekani hapa Tanzania mwaka 1998, na wakati huo aliongoza taifa kwa ujasiri na ustahimilivu mkubwa. Vile vile, mtazamaji wa TBC1, Mtazamaji wa TBC1, niko na mwenzangu Paul Alphonse na sasa ni kuunganishe naye. Yeye yupo katika kanisa lililopo hapa katika kijiji cha Lupaso kwa ajili ya kuombea mwili wa marehemu. Tafadhali Paul Alphonse, pokea matangazo haya.
Amen, amen. Yeah, amen, amen. Yeah, amen, amen. Tutazidi kukuenzi. Tunakushukuru kwa yote mazuri ulotufanyia. Safari ni yetu sote, leo mwenzetu tunatangulia.
Na mtazamaji wa TBC na kupitia vyombo vingine, hivi sasa mwili wa marehemu Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unashushwa katika gari maalumu nje tu ya kanisa ama parokia ya Lupaso, na ambapo alikuwa akiabudu hapa, alikuwa akiabudu hapo kila alipofika katika kijiji chake, lakini vile vile akiwa amesali katika kanisa hili kwa miaka yote ya ujana wake, kwani ndilo kanisa ambalo limemkuza na kumlea. Sasa jeneza lilobeba mwili wa marehemu Mkapa linapakiwa katika kifaa maalumu tayari kuelekea kanisani kwa ajili ya ibada hiyo fupi. Taratibu namna hiyo, maafisa hawa jeshi wakiwa tayari kabisa wameweka jeneza lililobeba mwili wa marehemu Mkapa katika kifaa maalum cha kubebea jeneza tayari kwa ajili ya kuingizwa katika kanisa la parokia ya Lupaso. Wakati huo huo, kwaya maalumu ikiendelea kutumbuiza hapa. Naam. Mtazamaji wa TBC, eneo lilipo kanisa hili ama parokia hii ya Lupaso ni eneo pia ambapo lipo shule ya msingi Lupaso, zikiwa zimetofautishwa na umbali wa takriban mita 250 mpaka 300 hivi. Na ni eneo ambalo lilikuwa likimilikiwa na kanisa. Hata hivyo lilitolewa nafasi kwa ajili ya kujenga shule ambayo ndio aliyosoma Rais mstaafu marehemu Benjamin Mkapa, shule ya msingi Lupaso, na hili ni parokia ya Lupaso. Na sasa wakati wote kuanzia hivi sasa, mtazamaji, ni kwamba mwili wa marehemu Mkapa utaingizwa ndani, na sasa kwa mbali kiongozi wa parokia hii akiwa anafanya ibada fupi ama anaomba, kisha ataruhusu shughuli hii iweze kufanyika ndani ya kanisa. Maelfu ya watu wamefika katika eneo hili kwa ajili ya kushiriki katika ibada hii.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Tuombe. Ee Mungu Baba yetu mwenye huruma na mwingi wa rehema, miili yetu ni kazi yako pamoja na waamini wenzake ili kukuabudu. Miili yetu ni kazi yako takatifu. Mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa aliingia mara nyingi kanisani alipokuwa hai pamoja na waamini wenzake ili kukuabudu, kukusifu, kukushukuru na kukuomba. Tunauingiza sasa mwili wake kanisani tupate kukutolea sala na maombi na sadaka ya misa takatifu kwa ajili yake. Tunakuomba utusikilize na kupokea sala zetu, ili kwa wema wako mzee wetu Benjamin William Mkapa apate kutakaswa na mwisho awezeshwe kukuona na kukaa nawe milele mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sasa tuingize jeneza kanisani kwa maandamano na nyimbo. Utaratibu wa maandamano
Naam, na hivi sasa inatolewa utaratibu wa namna ya kuingia katika parokia hii ya Lupaso kwa waumini waliofika hapa kwa ajili ya ibada hiyo fupi ya kumwombea muumini mwenzao ambao amekuwa akishiriki naye kwa miaka mingi, tangu akiwa mtoto, akiwa mwanafunzi, mwanachuo, akiwa waziri, akiwa rais anapofika katika mapumziko yake na hata baada ya kustaafu utumishi wake wa juu kabisa wa wananchi, kwa kuwatumikia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya rais. Kwaya inaendelea, kwaya ikiendelea kuburudisha taratibu, unaingizwa katika kanisa la parokia ya Lupaso.